Sidii maalin ciida niyad sami kalgacal baan idinku soo dhaweyne. Welcome, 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 soo dhawaada. Welcome, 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 soo dhawaada. Sumcadiyo sharaf baa Soomaalida ku leedihiin, sukeeya iyo ehelba idin wada sugaya. Sidii maalin ciida niyad sami kalgacal baan idinku soo dhaweyne. Welcome, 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 soo dhawaada. Welcome, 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 soo dhawaada.
Mnavyojua, sisi tuko na system ambayo inaongozwa na Sultanate. Na Sultanate uamuzi wake ulifanywa, si ndivyo? Na kesho tutakuwa na grand rally in Buna kupewa hiyo hafla ya kuwa official candidate ya Wajir North. Pia itakuwa hafla ya kuzindua manifesto yangu. Pia tutaongea mambo ya siasa ya county. Hakuna kuogopa mambo ya siasa ya county, na tuko tayari kuongea mambo ya siasa ya county kesho pia. Mimi kwanza nashukuru Sultanate ambayo ilifanya hiyo uamuzi, na walifanya uamuzi ya busara. That is where we have wisdom. The Sultanate has made a decision, and majority of the people of Wajir North respect the decision of the Sultanate. And we will see that tomorrow all the way from Malkagufu up to Buna. Secondly, I have five main point agenda ambazo iko kwa manifesto yangu. Ya kwanza ni education. Vile tunavyojua, standard ya education katika Wajir North imeenda chini sana. Watoto, the number of students qualifying for university or middle level colleges are very few because of the poor grades that we're having. So that will be one main agenda that we will be addressing going forward in terms of infrastructure of our education system and also the quality of our education system in Wajir North. Secondly, ni land. We have a very big land for Wajir North. And you know very well, our economic activity for that region is livestock. But the land is not rightly utilized. So going forward, we want to ensure that our land is utilized both for livestock keeping and for agriculture as well. And the way we keep our livestock have really gone down because of no controls in terms of how people graze their livestock. So tutakuwa na ile system ya zamani ambayo wananchi inakontroliwa wakati wa ukame, wakati hakuna mvua, vile wananchi watakuwa wanaweka mifugo yao. The issue of the county politics. As Ajuran, we have decided that we are going to go for the highest price. The highest price, as you know, at the county level is the governor. We have enough numbers. We have over 35,000 voters, both from Wajir North and Wajir West as well. And when I talk of Wajir North, I am referring to Batalu, I am referring to Danaba, Bute, Buna, and Korondile. So the entire Wajir North and the numbers we have in Wajir West is enough to secure us the seat of governor.
And we'll be able to work closely with the other communities in Wajir County. Wajir County belongs to all the communities who live here, both Ajuran, Ogaden, and Degodia, and the rest of the Kenyans who are living in this county. So we want to make sure we get alternative leadership for Wajir County, leadership that is accountable to the people, leadership that takes care of its less privileged, leadership that takes care of its orphans, so that we are able to have a prosperous county. We don't want a county that is only depicted in the wrong ways. So, as Ajuran, we are going to present a candidate, and we are already making alliances from both or all these other communities that are in Wajir, and we will form a formidable alliance so that we are able to capture that city. I think there's nothing wrong with negotiated democracy, so long as the system is right. And it has worked. It has worked in Mandera, and it is also going to work at any other level. And as Ajuran, we are already working on that. That's why you can see our MCAs. There is JJ, who is the current MCA. There's Jamal, who is also aspiring. And definitely in all these wards, there's Adan Guracho, who is also here. So we are going to make sure, especially in my lineup, that we are going to have negotiated democracy that works out for this, so that we can able to have strong candidates for each of these wards.
Lakini leo ni launching ama kuonyesha manifesto yake Mheshimiwa Eymo ambaye aliweza kunialika na nimejoin rally yake na nimejoin team yake. Kwa wale watu wanafikiria niko upande mwingine, mimi sio mtu ya kuruka upande moja ama mbili. Kwa hivyo nimeamua ya kwamba nikuwe na yeye, tukue kwa party moja na tutembee hadi mwisho. Ile kitu muhimu ni katika Northern Kenya, mnajua kuna kitu inaitwa negotiated democracy. Hiyo itakuja, tutaendelea kuongea kwa sababu mwenzangu hapa tunasimama ward moja na tutaongea na yeye, kwa sababu mimi na yeye lazima, sio lazima sisi wawili wote tupate, mtu mmoja tu ndio atapata. Kwa hivyo ile kitu muhimu ni watu kuwa pamoja na kutembea kama ndugu pamoja. Competition haimaanishi ya kwamba kuna uadui. Kwa hivyo wale watu wanafikiri, wanaona mbona mimi natembea na huyu na mimi ni competitor yangu, mjue ya kwamba sisi ni mandugu na tutaongea na tutahakikisha ya kwamba tubaki na mtu mmoja na tutatembea na Eymo hadi mwisho.
Waxaan idinku salaamaa salaan kashiyo labka naga soo go'da kulligayna annagoo leaderska Wajeer, khaasatan Wajir North, anoo ah Cusmaan Gure, mzee wenu. Waxaan isla soconnaa maanta Mheshimiwa Abdikhadir Eymo oo Nairobi nooga soo booqday. Berri hadduu Ilaahay yidhaahda 18-ka Sabtida waa magaalo madaxdii countydan headquarters weeye. Wuuna salaamay. Salaanta ma ka qaadne? Haye, gacanta kor ha loo taagto. Thank you very much. Reer Wajeer waa salaamantihiin. Ninkaana aan u duceyno. Kuna jamaa moja ameniambia leo asubuhi hii mpaka niseme, amesema gaari road show kilix Wajeer imaaday oo nin Soomaali uu keensaday, nin Ajuuraana horeeya iyo Eymo yaa horeeya. Wuxuu yidhi wuu noo furi jidku, wuu noo furi, aanu wada duceyno, aamin. Marka intaas taasaan ugu dhaafi. Reer Wajeer waa salaamantihiin. Salaantaasna Eymo bay ka socotaa, ani odigiisa.